Waziri wa Madini Anthony Mavunde ameielekeza Tume ya Madini kufuta jumla ya leseni 40 za utafiti wa madini ambao wameshindwa kuendeleza leseni hizo kwa lengo la kuimarisha usimamizi. Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amewataka waandishi wa habari kutumia kalamu zao vyema kuhamasisha amani, umoja, mshikamano na maridhiano miongoni mwa jamii. Mahakama ya Rufaa Tanzania imeondoa zuio linazuia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kufanya shughuli zozote za kisiasa kutumia mali zake. Na Israel na Hezbollah zimekabiliana tena kwa risasi hii leo, siku moja baada ya mazungumzo ya kihistoria kati ya serikali za Israel na Lebanon kuanza nchini Washington, Marekani. Habari za wakati huu, mtazamaji wa Upendo TV Habari. Jina langu ni John Pazia, nitakuletea habari za kitaifa na habari kutoka mataifa mbalimbali, na hapo baadaye utakujia utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA. Tuanzie makao makuu ya nchi Dodoma. Waziri wa Madini Anthony Mavunde ameielekeza Tume ya Madini kufuta jumla ya leseni 40 za utafiti wa madini ambao wameshindwa kuendeleza leseni hizo kwa lengo la kuimarisha usimamizi wa rasilimali hiyo na kuonya kuwa serikali haitavumilia uzembe unaokwamisha maendeleo ya sekta ya madini pamoja na uchumi kwa ujumla. Waziri Mavunde ametangaza uamuzi huo jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari, akieleza kuwa leseni hizo zimefutwa baada ya wamiliki wake kushindwa kuziendeleza na kwamba zitarudishwa serikalini kwa ajili ya kuweka utaratibu wa kugawa kwa wachimbaji wadogo, wawekezaji walio na utayari na makundi ya wanawake na vijana kupitia programu ya Mining for a Brighter Tomorrow MBT.
Mnashirikiana na wenye leseni kuwaondoa watu wanaokwenda katika leseni za watu. Uvamizi wa leseni hauvumiliki na ni kinyume na taratibu. Na huu utaratibu wa hivi sasa wa kila watu kuingia kwenye leseni tunakimbilia kwenye gold rush, nataka niondoe hilo swala hivi sasa. Maana ndio kimekuwa kichaka cha watu kuvamia leseni. Hii sekta haitatawalika kama tu watu wanaweza wakaamua kesho tunaingia kwenye leseni fulani, serikali itakuja hapo kuturasimisha. Hatufanyi kazi hiyo, na sio kazi ya Wizara ya Madini. Mimi siko hapa kusimamia rush. Kwa nataka nitoe onyo kwa watu wote ambao vitendo hivi vinazidi kuendelea hivi sasa. Sheria iko wazi. Ndio maana leo naelekeza hapa tufute hizi leseni. Na hoja kigezo kikubwa huwa ni kwamba leseni hizi hazifanyiwi kazi. Sio jukumu lako. Sheria imeweka utaratibu mzuri. Kama leseni haifanyiwi kazi, mtafuta, tutazipanga, tutazigawa, lakini sio kujiamulia. Hakuna mtu mwenye mamlaka kusimamia sekta hii.
Aidha, Waziri Mavunde amesema vitendo vya kuhodhi leseni vimekuwa chanzo kikubwa cha migogoro na kuchochea uchimbaji holela, hali inayohatarisha usalama wa wananchi, mazingira na mapato ya serikali. Katika hatua nyingine, serikali kupitia Tume ya Madini imetoa hati za makosa kwa leseni nyingine 43 zikiwemo leseni 40 za utafutaji na 3 za uchimbaji wa kati, huku wamiliki wake wakitakiwa kurekebisha kasoro ndani ya siku 30.
Kwa nataka niwaambie vizuri kabisa ya kwamba vitendo hivyo havitavumilika tena. Hauwezi ukajiamulia wewe. Ndio maana leo mimi hapa naagiza kufutwa hizi leseni ili tuje tuwapange vizuri. Kigezo ni kwamba maeneo watu wengi wameyahodhi, hatuwezi kupata maeneo. Sasa maeneo yanapatikana. Nataka nione sababu nyingine ya watu kuvamia maeneo. Na katibu mtendaji wa Tume ya Madini, hakikisha unawasimamia RMOs, wale watu wa kwanza kuhakikisha vitendo hivi havifanyiki katika maeneo yao. Tunataka tuijenge sekta ambayo pia tutaheshimiana na nidhamu iwepo, lakini pia izingatie utawala bora wa sheria.
Hatua ya kufuta leseni 40 inaashiria msimamo thabiti wa serikali wa kuendeleza sekta ya madini dhidi ya uzembe na vitendo visivyo halali, huku ikifungua ukurasa mpya wa uwajibikaji na ushindani wa haki katika matumizi ya rasilimali za taifa. Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amewataka waandishi wa habari kutumia kalamu zao vyema kuhamasisha amani, umoja, mshikamano na maridhiano miongoni mwa jamii kwa manufaa ya taifa. Ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam kwenye mkutano wa waandishi wa habari ulioandaliwa na Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania UTPC na kuongoza kuwa vyombo vya habari vina nguvu kubwa ya kupotosha jamii endapo vitatumika vibaya, na kuwataka waandishi wa habari kutotumika vibaya kuharibu amani ya nchi.
Vyombo vya habari vinatumika kusambaza propaganda na simulizi za chuki, uchochezi, upotoshaji na uchonganishi, hivyo kusababisha watu kupigana, kupoteza maisha, kupata majeraha na kuharibu mali na uchumi wa nchi na familia. Vyombo vya habari vina uwezo mkubwa wa kufikia watu wengi kwa muda mfupi, na iwapo vitatumika ndivyo sivyo, vina nguvu na uwezo mkubwa wa kusababisha vita vya wenyewe kwa wenyewe, maafa na majanga makubwa kwa nchi.
Aidha, Msigwa amesema serikali kupitia Wizara ya Habari watatoa mikopo kwa waandishi wa habari itakayowasaidia kujikwamua kiuchumi na kufanikisha kazi zao, huku akiahidi serikali itaendelea kushughulikia changamoto mbalimbali wanazozipitia.
Na tayari waziri wetu wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Paul Christian Makonda ametangaza kwamba tunakwenda kuongeza dirisha kwenye mfuko wetu wa utamaduni na sanaa, ili pamoja na kuwakopesha wasanii na waandishi wa habari na wenyewe, tukitambua kwamba sasa hivi waandishi wa habari sio lazima kiwe chombo, hata mwandishi wa habari mmoja mmoja kupitia mitandao ya kijamii waweze kupata fedha zitakazowasaidia kuendesha shughuli zao za kihabari na kuzalisha maudhui.
Rais wa Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania UTPC Frank Leonard ameomba watendaji wa serikali kutumia klabu za waandishi kutoa habari mbalimbali kwa kuwa klabu hizo ni nguzo za kuimarisha umoja.
Wizara zielekezwe kutumia miundombinu ya klabu za waandishi wa habari kama jukwaa la kufikisha ujumbe na kujenga uelewa wa umma kuhusu utekelezaji wa dira hii. Dira hii ni ya kitaifa na inahusu wizara zote. Hata hivyo, pamoja na kazi kubwa inayofanyika ngazi ya jamii, simulizi zake zimeendelea kuonekana zaidi katika ngazi ya kitaifa kuliko ngazi za mkoa na hata halmashauri. Kwa kupitia klabu za waandishi wa habari tunaweza kusaidia kuziba pengo hilo, tena kwa gharama nafuu na kwa ufanisi mkubwa.
Meneja wa huduma za utangazaji Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA Mhandisi Andrew Kisaka amewataka waandishi wa habari kuwa makini wanaporipoti habari za migogoro ya nchi na mijadala ya kitaifa bila kuharibu amani ya nchi.
Media inaripoti vipi mijadala ya kitaifa? Na tuielewe kama nilivyosema, mijadala ya kitaifa iko ya kijamii na ya kisiasa. Je, role yetu ni nini? Tusipoangalia tutakuza na tunalipeleka taifa katika hali ya sitomfahamu.
Msemaji wa Jeshi la Polisi Tanzania David Misime amesema jeshi hilo na vyombo vingine vya usalama vitaendelea kuhakikisha vinalinda usalama wa wanahabari ili wafanye kazi zao kwa weledi na taarifa ziwafikie wananchi kwa wakati.
Waandishi wa habari na serikali wanafanya kazi pamoja kuijenga nchi yetu ili iweze kuendelea mbele zaidi kiuchumi, kisiasa, lakini pia kiusalama. Mimi mambo muhimu, kwa mfano mada zote ambazo zimezungumzwa ukiziona zinazungumzia kuhusiana na kuzingatia taaluma zetu kwa manufaa yetu sote na kwa taifa letu kwa ujumla, kwamba mada hizo ziende kutusaidia tuweze kutekeleza majukumu yetu kwa ufanisi zaidi, kuhakikisha nchi yetu inaendelea kusonga mbele kiuchumi, kisiasa na kiusalama.
Mkutano huo umewahusisha wenye viti na makatibu wa UTPC kutoka mikoa 28 ya Tanzania bara na visiwani, ukijadili kwa pamoja mada mbalimbali ikiwemo wajibu wa waandishi wa habari kuhamasisha amani na utulivu na utangazaji wakati wa migogoro. Mtazamaji wa Upendo TV habari, tunasonga mbele na sasa turejee tena makao makuu ya nchi Dodoma.
Mahakama ya Rufaa ya Tanzania imeondoa zuio linalozuia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kufanya shughuli zozote za kisiasa, kutumia mali zake kushiriki katika shughuli za chama hadi kesi ya msingi isikilizwe na kumalizika. Zuio hilo lilitolewa na Mahakama Kuu Masjala ya Dar es Salaam Juni 10, 2025 na Jaji Hamidu Mwanga ambaye alikuwa akisikiliza kesi hiyo iliyofunguliwa na aliyekuwa makamu mwenyekiti wa chama hicho upande wa Zanzibar Issa Mohamed na wenzake. Amri hiyo ilikuwa ya muda wa siku 14 mwanzoni, lakini iliendelea kuwepo kwa miezi mingi hadi karibu mwaka mmoja hadi kufikia leo Aprili 15, 2026 ni jumla ya siku 310 tangu kuwekwa zuio hilo. Mahakama ya Rufaa iliyoketi Dodoma ilianza kusikiliza maombi ya marejeo revision Machi 24, 2026. Leo Aprili 15, 2026, jopo la majaji limetoa maamuzi yake na kufuta zuio hilo lililowekwa na Jaji Hamidu Mwanga. Kufuatia uamuzi huo, mwanasheria mkuu wa Chadema Rugemeleza Nshala ameweka wazi kuwa amri ambayo jeshi la polisi lilikuwa likiitumia kuzuia mikutano na shughuli za chama hicho kwa mabavu kwa sasa haipo tena kisheria.
Wakati wanakwenda Musoma, hiyo amri haipo. Nataka mapolisi wote mfahamu. Nasema hivi, mahakama ya rufaa imesema hakuna zuio dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuanzia leo. Hiyo mtu asije akatokea afande yoyote yule au nani anajifanya, atakayefanya hivyo anakiuka amri ya mahakama ya rufaa. Hakuna zuio dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hiki chama ki huru kufanya kazi zake za kisiasa. Kwa hiyo wanachama wote, viongozi wote, sehemu zote za nchi yetu wana haki ya kufanya kazi za siasa. Au msajili wa vyama vya siasa au hiyo mamlaka yote ndani ya nchi hii ifahamu kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni chama ambacho kina haki ya kufanya shughuli za kisiasa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ambavyo ibara ya tatu ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyosema kwamba Tanzania ni nchi ya Jamhuri ya Muungano, ni nchi moja na nchi inafuata mfumo wa demokrasia nini ya vyama vingi. Hiyo
Kesi ya msingi mgawanyo wa mali itarudi Mahakama Kuu ya Tanzania, lakini kwa jaji mwingine, sio Jaji Hamidu Mwanga tena, kuamua suala hilo tu la msingi kama kesi hiyo ililetwa ndani ya muda au vinginevyo.
Tunaita kikao maalum cha kamati kuu haraka sana tarehe 28 na 29 mwezi Aprili. Wajumbe wa kamati kuu wasafiri kutoka maeneo mbalimbali ya nchi. Kwa wale wajumbe ambao hawako hapa Dar es Salaam, wafike makao makuu ya chama ili tuwe na kikao maalum cha kamati kuu ya chama.
Kimetoka kifungoni. Na dunia hii hakuna jambo jipya kama wanavyosema. Ukiona jambo linafanyika leo, na ndio maana kuna history, ni jambo ambalo watu walisha test huko nyuma, wakagundua madhara yake, wakajifunza. Tutaanza upya, kanda zote ziwe in full operation, na mapambano yetu yataendelea. Sasa mwelekeo wetu ni kuhakikisha mwenyekiti wetu anaachiwa. Ndio jambo moja tunalotaka. Mwenyekiti wetu sio muhaini. Mwelekeo wetu na wanachama wetu na kampeni yetu ni kutaka sasa mwenyekiti Tundu Lissu atoke ndani. Mwaka mmoja ni mwaka mrefu sana.
Serikali imeweka dhamira ya kuendeleza ushirikiano na mashirika yasiyo ya kiserikali nchini kwa lengo la kuhakikisha shughuli za mashirika hayo zinaendana na vipaumbele vya taifa na kuchochea maendeleo jumuishi kwa wananchi.
Hayo yamebainishwa na Kaimu Kamishina Msaidizi Idara ya Fedha za Nje kutoka Wizara ya Fedha wakati akifungua mafunzo siku moja yenye lengo la kuwajengea uelewa na kubadilishana uzoefu na mashirika yasiyo ya kiserikali uliofanyika mkoani Morogoro. Amesema mafunzo haya yatawawezesha kuelewa kuhusu ushirikiano kati ya serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali hapa nchini ili kuimarisha ufanisi katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya kijamii.
Wote katika kuhakikisha kuwa shughuli za mashirika zinaendana na vipaumbele vya serikali. Hii ni muhimu zaidi, zinazofuata taratibu zilizowekwa na zinachangia kwa ufanisi katika maendeleo ya taifa. Aidha, warsha hii itatoa fursa ya kubadilishana uzoefu, kujifunza kutoka kwa kila mmoja na kubaini maeneo ya kuboresha katika ushirikiano huu.
Ni imani yangu kuwa kupitia majadiliano yatakayofanyika hapa tutapata mawazo na mapendekezo yatakayosaidia kuimarisha zaidi ushirikiano kati ya serikali na asasi za kiserikali, pamoja na kuongeza uwazi, uwajibikaji na matokeo chanya katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, napenda kusisitiza kuwa mafanikio ya juhudi hizi yanategemea ushiriki wenu wa dhati, uwazi katika mijadala na utayari wa kuchukua hatua kulingana na yale yatakayojadiliwa. Ushirikiano huu wetu ndio msingi wa kufikia maendeleo endelevu.
Nao baadhi ya washiriki wa mafunzo yaliyolenga kuimarisha ushirikiano kati ya serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali wameeleza kufurahishwa na matokeo ya mafunzo hayo, wakisema yamewapa mwanga mpya wa namna bora ya kufanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya maendeleo ya jamii.
Sisi kama mashirika, mafunzo haya tuliyokuja hapa Morogoro, kwangu mimi binafsi, manake nikiwakilisha na wajumbe wenzangu kutoka mkoa wa Iringa, yana sura njema sana ya mashirikiano baina ya serikali pamoja na sisi wadau wa maendeleo katika maana ya mashirika. Ni mambo mengi sana yameelezwa kwenye semina hii, kwenye warsha hii ya mashirikiano. Lakini nianze kwa kuipongeza serikali kuona sisi kama NGO ndio wadau ambao tuko kwenye ground, ndo wadau ambao tuko kwa watu kule chini. Sasa tunapokutana na serikali tunaunganisha yale mahusiano mazuri ya kiutekelezaji, kwa sababu malengo yetu ni kuleta maendeleo, kwamba sehemu ambapo serikali haijafika ndipo NGO tunapokwenda kutekeleza.
Mafunzo haya yameleta chachu nzuri sana kwenye mashirika yetu, kwa kuwa NGO tunazitem kama ni muhimili mwingine wa serikali. Make NGO ziko katika maendeleo ya kijamii, zinajenga nyumba moja na serikali. Mafunzo haya yamesaidia kwa sehemu kubwa sana katika kutuboresha na kutuelewesha zaidi na zaidi kwenye miradi ya serikali, kwenye mfumo wa NIS, masuala ya TRA, ulipaji kodi na masuala yote ya maendeleo. Sisi kama NGO tumejikita haswa kwenye maendeleo ya jamii. Watu wetu wanahitaji maendeleo. Kwa serikali pamoja na NGO wanafanya kitu kimoja katika maendeleo. Kwa mafunzo haya yametusaidia kutujenga na kutuboresha na kutupa uelewa katika jamii zetu. Jamii inahitaji hospitali, inahitaji shule, inahitaji barabara, inahitaji uelewa, inahitaji huduma za afya. Tumeona kuna Wizara ya Fedha hapa imekuja kutuelewesha kuhusu masuala mbalimbali ya bajeti.
Kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Pascal Eliasi na hii ni Upendo TV, amani kwa wote.
Serikali imeendelea kuimarisha utoaji wa elimu kwa wanawake kuhusu magonjwa ya tezi ya shingo ili kuongeza uelewa wa chanjo, dalili na njia za kinga ili kukabiliana na ugonjwa huo. Hayo yameelezwa na Naibu Waziri wa Afya Dr. Florence Samizi leo bungeni jijini Dodoma wakati akijibu swali la mbunge wa viti maalum Mariam Anzuruni Mungula aliyetaka kufahamu mpango wa serikali katika kutoa elimu kwa wanawake kuhusu magonjwa hayo yanayoathiri ukomo wa hedhi. Dr. Samizi amesema ugonjwa wa tezi ya shingo ni miongoni mwa magonjwa yasiyoambukiza ambapo tafiti zinaonyesha kuwa wanawake wako katika hatari kubwa zaidi ya kuathirika, huku wagonjwa 9 kati ya 10 wakiwa ni wanawake na wanawake 12 kati ya 100 wakiwa katika hatari ya kupata ugonjwa huo. Aidha, serikali inaendelea kusimamia matumizi ya chumvi yenye madini joto, kuimarisha kampeni za lishe bora pamoja na kuhamasisha matumizi ya vyakula vyenye madini hayo muhimu. Katika hatua nyingine, akichangia bajeti ya ofisi ya waziri mkuu kwa mwaka wa fedha 2026/27, mbunge wa jimbo la Peramiho mkoani Ruvuma Dr. Lazaro Komba ameishauri serikali kutumia njia iliyotumika wakati wa kusambaza umeme vijijini kupitia wakala wa nishati vijijini REA kutumika katika kutatua changamoto za uchakavu wa barabara nchini. Amesema hali ya uchakavu wa barabara hususan katika jimbo lake si nzuri, kwani miradi mbalimbali ya barabara inasuasua, hasa ikizingatiwa jimbo hilo kutegemea kilimo ambacho bila barabara za kiwango cha lami hali ya wakulima inazidi kuwa mbaya. Mtazamaji wa Upendo TV habari, tunasonga mbele na sasa tuelekee mkoani Singida.
Mkoa wa Singida umeimarisha mikakati ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kufuatia tathmini ya kina ya utekelezaji wa programu jumuishi ya malezi ya awali, hatua inayoendana na ajenda za kimataifa za uwekezaji katika maendeleo ya mtoto na kufikiwa kwa malengo ya maendeleo endelevu SDGs.
Kikao hicho cha wadau sekta mbalimbali kilichoongozwa na mganga mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Victorina Ludovic kimebainisha ongezeko la ushiriki wa wadau kutoka mashirika 59 hadi 92 kufikia Machi 2026, hatua inayoashiria kuimarika kwa ushirikiano wa sekta za afya, elimu na ustawi wa jamii. Akizungumza katika kikao hicho, Dr. Victorina amesema uratibu huo umeongeza ufanisi wa utoaji huduma jumuishi kwa watoto, akisisitiza kuwa uwekezaji katika malezi ya awali ni msingi wa kujenga rasilimali ya watu wenye afya, maarifa na tija ya maendeleo ya muda mrefu.
Hii ni maendeleo makubwa na ni jitihada kubwa ambazo zinafanywa na serikali kuhakikisha kwamba tunakuwa na ustawi mzuri wa jamii yetu kupitia programu hii jumuishi ya malezi na makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Programu hii ni kielelezo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kujielekeza kwenye kuweka misingi imara zaidi ya malezi na makuzi ya watoto wa taifa hili ili watoto waendelee kukua katika utimilifu wao kuanzia hatua za awali za ukuaji wao. Lakini pia programu hii inalenga kutoa afua stahiki kwa watoto wenye ulemavu ili kuondoa au kupunguza athari za makali kwa watoto wenye ulemavu.
Ameeleza kuwa ushirikiano huo umewezesha kupanua wigo wa huduma muhimu kwa watoto ikiwemo lishe, afya na elimu ya awali, huku akitoa wito kwa jamii kushiriki kikamilifu katika malezi bora ya watoto, akibainisha kuwa hatua hizo ni nyenzo muhimu ya kupunguza umaskini na kukuza usawa wa jamii. Kwa mujibu wa takwimu za tathmini hiyo, zaidi ya shilingi milioni 746 zimewekezwa katika afua za lishe, mashine 33 za kuongeza virutubisho kwenye unga kusambazwa, huku shule 206 zikishiriki katika programu za kuboresha lishe ya watoto, hatua zinazolenga kupunguza udumavu na changamoto za lishe duni kwa watoto wenye umri mdogo.
Suala la ulinzi na usalama wa mtoto dhidi ya vitendo vya ukatili ni eneo ambalo serikali yetu sikivu ya awamu ya sita imewekeza vya kutosha, ikiwa ni pamoja na kuwa na mpango kazi wa taifa kutokomeza ukatili kwa wanawake na watoto, yani MTAKUWA tu ya mwaka 2022-2023 hadi mwaka 2027-28. Ni imani yangu kuwa utekelezaji kikamilifu wa afua tano za mkakati huu ni msingi wa kuandaa watoto katika utimilifu wao, lakini pia ni maandalizi ya viongozi na wataalamu mbalimbali walioandaliwa kwa misingi mizuri wakati wa ukuaji wao. Hivyo hatuna budi kila mmoja kwa nafasi yake kuhakikisha anasimamia afua anayoitekeleza. Kwa kufanya hivyo, tunatekeleza programu hii ambayo ni shughuli na ni jukumu letu na ni programu ya serikali ambayo tumepewa majukumu hayo.
Hivyo tathmini hiyo imebainisha changamoto zinazoendelea kuathiri utekelezaji wa programu hiyo, zikiwemo uhaba wa vituo vya kulea watoto wadogo na uelewa mdogo wa jamii kuhusu umuhimu wa malezi bora kwa watoto wenye umri wa miaka 0 hadi 4. Kwa upande wake, afisa ustawi wa jamii mkoa wa Singida Edward Masero amesema tathmini hiyo imetoa mwelekeo mpya wa kuboresha utekelezaji wa programu hiyo kwa kuweka mikakati madhubuti zaidi, ikiwemo kuimarisha elimu kwa jamii, kupanua upatikanaji wa huduma jumuishi kwa watoto.
Za EMAM kwa kipindi cha Oktoba, Disemba, Januari, Machi. Kupitia afua tano za Early Child Development katika programu hii tutaweza kuona wametekeleza kwa kiwango gani. Hivyo tutaweza kuwa na malengo, kuona malengo yetu pamoja na changamoto na mafanikio ambayo yamepatikana katika kipindi hichi cha.
Hatua hizi za mkoa wa Singida zimeakisi mwelekeo mpana wa kimataifa unaosisitiza uwekezaji katika malezi ya awali ya mtoto kama msingi wa maendeleo endelevu, huku wataalamu wakieleza kuwa mafanikio ya juhudi hizo yatategemea zaidi ushirikiano endelevu wa jamii, wadau wa serikali na katika kuhakikisha kila mtoto anapata mwanzo bora wa maisha. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Singida, mimi ni James Stanley, Upendo TV.
Na sasa mtazamaji, tuelekee mkoani Kigoma. Serikali iko mbioni kukamilisha ukarabati wa meli kongwe ya MV Liemba baada ya injini za meli hiyo zilizokuwa zinasubiriwa kwa muda mrefu kuwasili kwenye viunga vya ziwa Tanganyika mjini Kigoma, wakati kazi ya ukarabati wa meli hiyo ikiwa imefikia asilimia 64. Na hii ni kuleta matumaini mapya ya kukamilika kwa ukarabati mzima wa meli hiyo. Kutoka Kigoma, mwanahabari wetu Kadlaus anaripoti.
Kwa sasa kazi ya ukarabati wa meli ya MV Liemba inaendelea kushika kasi, mafundi wakiwa kazini na matengenezo ndani na nje ya meli hiyo ikiendelea. Timu ya ukaguzi ikiongozwa na mkuu wa wilaya ya Kigoma Daktari Rashidi Chuachua inawasili hapa kushuhudia injini za meli hiyo baada ya kuwasili, na taarifa ya msimamizi wa mradi Kanali Elias Kivara anasema kuwasili kwa injini mpya kunatoa matumaini ya kukamilika kwa kazi hiyo.
Sasa hivi tuko katika stage ya finalizing kwa sababu mashine zishafika, ziko site na vifaa vyote viko site. Sasa hivi kinachoendelea hapo ni furniture installation ya milango na tunatarajia kuanza deck covering kwenye meli. Huku kwenye nyumba tunasema unaweka floor, unaweka tiles, hapa tunaweka deck covering, non skid material inawekwa deck covering. Tukiweka ile tunatarajia tuanze kufunga furniture ndani kwenye vyumba. Ya kuanzia wiki ijayo, baada ya kupokea hizi engine leo, kuanzia wiki ijayo tunaanza installation ya engine. Kwa hiyo tukianza installation ya machinery ndio percent iliyobaki. Sasa hivi kitu ambacho hakijafika site ni propeller na propeller shaft ambazo ziko bandarini, bado tunasubiri zije, na zikija tunapanda kwenye chelezo kwa ajili ya kufix hizo propeller na shaft. Tukishamaliza pale, tukishuka ndio tunaanza majaribio ya awali yale tayari kwa maandalizi ya kukabidhi mradi.
Ukarabati wa MV Liemba ni sehemu ya juhudi za kuboresha miundombinu ya usafiri wa majini nchini, hasa katika maeneo ya ukanda wa Ziwa Tanganyika.
Tunatarajia itakapoanza kazi watalii mbalimbali watakuja kuitazama meli hii namna ambavyo kwanza ni meli kongwe, pengine inaweza kuwa meli kongwe katika Afrika. Ni meli yenye historia kubwa sana tangu enzi za Mjerumani, Mwingereza mpaka leo. Meli hii ambayo ina historia ina uwezo wa kuchukua tani 200 za mizigo na abiria takribani 600. Ni meli ya kimataifa. Meli hii sio ya Kigoma tu, kama mnavyofahamu, itakuwa ina operate kwenye ziwa Tanganyika na itakwenda katika nchi tatu kwa maana ya Zambia, Burundi pamoja na demokrasia ya Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ajira kubwa ilikuwa ikifanyika katika meli, takribani watu 200 walikuwa wakifanya biashara katika meli yetu ya Liemba. Hivyo ni ukombozi mkubwa kwa wakazi wa manispaa ya Kigoma Ujiji pamoja na vitongoji vyake. Kwa hiyo meli hii ni ajira kubwa ambayo inakwenda kuwakomboa vijana na wakazi wa mji wa Kigoma Ujiji.
Hata hivyo, macho na masikio ya wananchi yameelekezwa katika mradi huo, wakisubiri kwa hamu siku ambayo meli hiyo itarejea rasmi majini na kuanza tena kutoa huduma.
Tutakuwa tuna uwezo wa kuendelea kushirikiana na nchi za jirani kama vile Kongo katika kubadilishana bidhaa, lakini kuinua uchumi wetu na kipato cha mtu mmoja mmoja katika mkoa wetu wa Kigoma.
Lakini naamini sasa hivi wafanyabiashara hata Dubai hawatokwenda na imani wengi, tutayamaliza hapa hapa.
Ukarabati wa meli ya MV Liemba umefikia asilimia 64 na hatua zilizobaki zikihusisha ufungaji wa injini, ambapo mradi huo unatarajia kukamilika ifikapo Julai mwaka huu, hatua itakayowezesha meli hiyo kurejea rasmi kutoa huduma na kuendelea kuwa muhimili muhimu kwa usafiri na uchumi katika Ziwa Tanganyika. Kutoka Kigoma, mimi ni Kadislaus Ezekieli.
Vijana nchini wametakiwa kuchangamkia fursa za kiuchumi kwa kutumia vipawa vyao sambamba na kuomba zabuni mbalimbali zinazotolewa na serikali kupitia mfumo wa manunuzi ya umma wa PPRA na NeST.
Wito huo umetolewa na mwakilishi wa mkuu wa wilaya Mbeya Jumapili Mwasenga wakati akifungua kongamano la vijana lililoandaliwa na taasisi isiyo ya kiserikali ya Mama Tanzania Support Foundation inayojihusisha na utoaji wa elimu kwa vijana kuhusu fursa za kiuchumi.
Napenda kuambia wazi kwamba dunia ya sasa inabadilika kwa kasi kubwa. Fursa za kiuchumi zinazidi kupanuka, hususan katika maeneo haya yafuatayo: kwenye uchumi wa kidijitali, kwenye kilimo cha kisasa, kwenye ubunifu na sanaa, pamoja na biashara ndogo za kati na zinazozalisha thamani. Hivyo basi, ni wajibu wenu kujipanga, kujifunza, kujituma kwa bidii na kwa uadilifu na nidhamu.
Ujumuishaji wa kiuchumi wa vijana hauwezi kufikiwa na mdau moja moja peke yake, unahitaji ushirikishwaji wa makundi. Kila mmoja wetu ana wajibu wa kuhakikisha mfumo unafanya kazi kwa ufanisi.
Aidha, mwenyekiti wa taasisi hiyo David Mayanga amesema lengo la kongamano hilo ni kuwajengea vijana uelewa wa kujiajiri na kuachana na dhana ya kusubiri ajira kutoka serikalini.
Malengo yetu haswa ni kuwatuni vijana medulla oblongata itoke kuwaza kwamba kila fursa inapotoka serikalini ni kwamba fursa imeandaliwa ya mtu fulani kwenye serikali. Hapana, fursa inayotoka serikalini imelengwa wananchi mbalimbali wa kiwango tofauti. Sasa hivi kuna fursa za vijana, tunazungumzia fursa za vijana zimetoka maendeleo ya vijana zimeprove kutoka miaka 15 mpaka 35. Lakini pia tusiishie hapo, kuna fursa za maendeleo ya jamii zipo, sawa eh? Kuna fursa za 10% ya halmashauri zipo. Kwa hizi fursa tunataka tuhakikishe vijana wanazifahamu na jinsi gani wanazimiti na jinsi gani wana comply kuzitumia. Vijana wengi hawajui jinsi gani wanazifikia hizo fursa. Sio kwamba hawajui, wanalazimisha ile brain yao kwamba hatuwezi kufika. Nataka sasa tunataka tuwalazimishe wataweza kufika, na sio kwa lazima, ila kuwaelimisha, kuwaelewesha, sawa, na kutengeneza harmonization. Vijana wanatakiwa kuto kufikiria kuajiriwa tu.
Katika kongamano hilo, wadau mbalimbali kutoka sekta ya umma walihudhuria na kutoa mada mbalimbali kuhusu namna bora ya vijana kunufaika na fursa zilizopo, huku meneja wa PPRA kanda Nyanda za Juu Kusini Pasco Manono amehamasisha vijana kujiunga na mfumo wa manunuzi ya umma ili waweze kushiriki kikamilifu katika zabuni zinazotangazwa na serikali.
Vijana wana wajibu wao kama nilivyotoa mada pale kwamba wana wajibu wa kujiunga wasiopungua watatu, si ndio? Wawe kwenye kundi, lakini wawe na shughuli ambayo inaweza kununuliwa na taasisi za umma. Wakijiunga wanaenda kwenye mamlaka zile zinazosajili makundi maalum ambayo tumesema ni ofisi ya Waziri Mkuu, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, ofisi ya Maendeleo ya Vijana, lakini na halmashauri. Na nikasema kwamba halmashauri tuko nao karibu sana na wanafanya shughuli hiyo ya kuhakikisha kwamba wanasajili hayo makundi. Wakishasajiliwa wanaletwa kwenye mfumo wa NeST PPRA ili tuwaweze kuwaweka kwenye eneo ambako wanaweza kuziona zile zabuni. Kwa hiyo ni jukumu la vijana kuhakikisha kwamba wanajiunga kwenye makundi, lakini watakapojiunga kwenye makundi wakiletwa PPRA ni jukumu lao pia wanapoziona zile zabuni waziombe. Fursa ziko pale. PPRA ndio mpango pekee kuhakikisha kwamba unapata zabuni za umma kwenye eneo la ununuzi. Hakuna njia nyingine.
Kwa upande wao, baadhi ya washiriki wa kongamano hilo akiwemo Lazaria Mangwembe na Marabeja Kamuli wameeleza namna walivyonufaika na mafunzo hayo, huku akisema yamewapa mwanga mpya wa namna ya kujikwamua kiuchumi.
Vijana ni waombe tukazane, tujitume, tufanye kazi na tuzitafute fursa zilizopo. Ziko wapi? Ujuzi unao. Kama hivyo wengine ni mafundi cherehani, anashonea yuko nyumbani tu, amekaa nyumbani. Nyumbani nani atakuona? Tutakuona saa ngapi? Na watu vijana wengine, mimi nashangaa kuna kijana eti anaogopa kutumia simu hii kubwa, simu janja. Sasa hivi dunia imebadilika, tuko kidigitali. Tumia simu janja, taarifa zote utazikuta huko. Leo hii mtu akikwambia naomba namba ya simu, anakwambia ndio hii iko na WhatsApp, ndio hii iko sijui na Instagram. Watu wanafikiri huko tunaenda kucheza tu, lakini tunatangaza biashara zetu.
Katika mafundisho haya kulingana na biashara yangu ya ufugaji wa kuku, kwanza nimegundua kwamba kumbe kulingana na kipato nilicho nacho kutokana na ile support aliyoitoa mama, kumbe naweza nikasajiliwa na nikawezeshwa zaidi kuhakikisha kwamba naongeza kupanua zaidi wigo wa kipato changu ambacho ninacho.
Nikiripoti kutoka jijini Mbeya, Emmanuel Lulandala.
Jumla ya miradi 7 ya maendeleo imezinduliwa yenye thamani ya shilingi bilioni 9.21 inatarajiwa kuzinduliwa na mbio za Mwenge wa Uhuru katika wilaya ya Kinondoni kuanzia tarehe 17 Aprili mwaka huu 2026. Hayo yameelezwa na mkuu wa wilaya ya Kinondoni Saad Mtambule akibainisha kuwa wilaya hiyo itaukimbiza Mwenge wa Uhuru tarehe 17 Aprili kwa umbali wa kilomita 63.9 ambapo utakagua kuweka mawe ya msingi, kutembelea na kuzindua miradi hiyo ya maendeleo. Amesema miradi hiyo yenye thamani ya shilingi bilioni 9.21 imechangiwa na vyanzo mbalimbali, ambapo manispaa ya Kinondoni imechangia shilingi bilioni 3.51, serikali kuu shilingi bilioni 3.88, wadau wa maendeleo shilingi bilioni 2.21, huku wananchi wakichangia shilingi milioni 15 na laki 2.
Sisi wilaya ya Kinondoni Tutakimbiza Mwenge wa Uhuru tarehe 17 ya mwezi wa 4 mwaka huu wa 2026. Tutakimbizana nao kwa umbali wa kilomita 63.9. Utakagua, utaweka mawe ya msingi, utatembelea na utazindua jumla ya miradi 7. Miradi hiyo yote ina thamani ya shilingi bilioni 9 milioni 212. Kati ya hizo manispaa yetu ya Kinondoni ina mchango wa shilingi bilioni 3 na milioni 51, serikali kuu shilingi bilioni 3 milioni 883, wadau wetu mbalimbali wa maendeleo kupitia miradi wanayotekeleza shilingi bilioni 2 milioni 212, lakini pia na wananchi wetu michango yao kwenye miradi ya maendeleo shilingi milioni 15 na laki 2. Miradi hiyo
Mtambule amefafanua kuwa miradi hiyo ni sehemu ndogo ya miradi mingi inayotekelezwa wilayani humu katika sekta mbalimbali ikiwemo elimu, afya, barabara, maji, mazingira pamoja na uwezeshaji wa vijana.
Kwa hiyo mwenge huu utapita kwenye miradi hiyo michache. Kwa hiyo ni vizuri na ni muhimu kwa kuwa sisi sote ni wamoja, sisi sote ni Watanzania na mwenge huu ni wetu. Basi wana Kinondoni tujitokeze kwa wingi kuhakikisha tunashiriki kukimbia na mwenge huu wa uhuru tarehe 17 katika maeneo yote. Na tunajua mwenge unapopita unaangalia vitu vingi, mshikamano unahamasisha amani, lakini pia unatuletea maendeleo.
Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, kisha nitakaporejea nitakuletea habari za kimataifa. Mimi ni John Pazia.